Hello, karibu katika kipindi cha Funny Day. Kama ndo kwanza unafungua simu yako au kitu chochote kile, kipindi hewani ni Funny Day. Na leo katika Funny Day niko na msanii mkongwe sana wa filamu. Bila kuongea mengi, nitataka ajitambulishe mwenyewe alafu tuendelee na vitu vingine. Karibu sana sana Uncle Libe. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Unajionaje na hali?
Mungu ni mwema sana.
Karibu, jitambulishe.
Mimi naitwa Liberty Msuya, wengi wananifahamu kwa jina hilo. Kwenye sanaa wananijua kama Houseboy.
Okay.
Yeah, kwa hiyo I'm happy to be here today to join with this challenge.
Yes.
Lakini Unajua challenge hii ni nzuri, lakini ukiileta sehemu sahihi, usipoileta sehemu sahihi inakuwaje?
Okay. Na uhakika nimeleta sehemu sahihi.
Yaani kwa maana sio sehemu sahihi, yani unamaanisha nini? Yani namaanisha nikiwa najikosesha ili nipate steam.
Haiwezekani mtu ujikoseshe swali mbele ya umati eti kwa sababu upate steam.
Okay.
Naamini katika hilo.
Okay.
Kabla sijaanza chochote, ndugu watazamaji, napenda kumuuliza Uncle Libe. Je, maswali gani ambayo hupendi kuulizwa? Kabla sijakuuliza jamani, kabla hatujaanza kumnyosha shots, tujue maswali gani hapendi kuulizwa.
Mimi sipendi kuulizwa maisha yangu.
Maisha yako.
Mm.
Okay.
Umenielewa? Yaani maisha yangu ni yangu. Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo mtu akitaka kuniuliza maisha yangu sijibu.
Kwani hutaki tujue mashabiki zako kuhusu maisha yako?
Maisha yangu ni ya kwangu.
Okay.
Kama ukiyaona ukashindwa kuyaona na kuyajua, ukitaka kuyaingia ndani, umenielewa? Alafu unakaa na mtu, umenielewa?
Mm.
At my age mtu anakuuliza umeoa. Umenielewa?
Wakati unajua kabisa.
Mahusiano.
Mm.
What kind of question is that? Mimi nataka mtu aniulize maswali ambayo nitajibu yatawasaidia watu kwenye maisha yao. Umenielewa? Mtu akijua kama nimeoa au sijaoa inamsaidia nini? Umenielewa?
Mm.
Una nyumba. Ulishawahi kujenga?
Okay.
Nishawahi kujenga, sijawahi kujenga, ila msaidia nani nini? Umenielewa? Kwa mimi natamani niulize maswali ambayo yanaweza kuwasaidia watu wengine.
Natumaini ndugu watazamaji, maswali yangu hayatakwenda kumboa Uncle Libe. Na natumaini kuna shots hazitomkwepa.
Okay.
Na natumaini kuna maswali atayawini.
Okay.
Bila kupoteza muda. Swali la kwanza.
Maswali.
Uncle Libe, tunaomba ubadilishe msemo huu wa Kiswahili kwenda kwa Kiingereza.
Sasa hapo umeanza. Yaani hapo sasa umeanza maswali.
Maswali
Nimejua nimesomea wapi? Mimi nimesoma Kayumba na Kiingereza wapi?
Sasa si ndo game, ukishinda unakunywa shot.
Jamani.
Ndo game au ndo game.
Kiingereza kitakaa huko huko.
Badili msemo huu wa Kiswahili kwenda kwa Kiingereza. Mfungwa hachagui gereza.
Mfungwa
hachagui gereza.
Gereza. Prisoner. Umenielewa? Tena sasa ngoja nikupe kwa nini. Umenielewa?
Kumbuka tunaenda na sekunde 10.
Sekunde 10.
Naanza kuhesabu.
Zimefika ngapi?
7. 8.
Sasa mbona unazipeleka haraka haraka hata sijaanza kutafakari.
9.
Umeelewa? Prisoner.
10. Time up. Naomba nimpe jibu mbele yenu.
Mfungwa.
Nafasi ya upendeleo jamani kwa Uncle Libe. Mfungwa hachagui gereza. Jibu ni kwamba losers cannot be choosers.
Sasa as you say is a trick question. Lakini ukisema badili msemo huu kwa Kiingereza.
Ni trick.
That can't be a trick.
Ni trick na umefeli. Kwa sababu hata nimekupa nafasi ya kujaribu.
No, yani mimi ukiniambia nibadilishe kwa Kiingereza, nikisema mfungwa najua ni prison.
Umenielewa? Hachagui gereza. Umenielewa? Sasa prisoner hachagui nani, sio? Sasa tunasema kule hiyo tunaileta tunaitranslate kwenye Kiingereza. Sasa wewe umeileta kwenye maana sawa.
Vyovyote, hata kama maana yangu najua sentensi zinakuwa na maana nyingi jamani.
Nimekosa.
Lakini nimempa sekunde 10 aseme hata maana yake inaweza ikaoana na hii, kwa sababu haiwezi kuwa maana, yani haiwezi mtu akasema tu hivi.
Mimi nimekubali hilo nimekosa.
Short time.
Ah. Hii nimejifelisha. Mpaka machozi yametoka.
Pole sana. Tunafuata swali la pili bila kupoteza muda. Si ndio? Unajisikiaje?
Ah, najisikia nimekunywa shot.
Swali la pili bila kupoteza muda. Nasema sentensi afu wewe utanijibu.
Sawa.
Two things that you can never eat for breakfast. What is it? Vitu viwili ambavyo huwezi kuvila breakfast.
Mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Cha kwanza kiporo.
Kosa.
Ah, sasa umeniuliza mimi, nimeuliza mimi kama mimi.
Cha pili.
Umenielewa? Mimi kiporo siwezi kula. Umenielewa? Makande asubuhi siwezi kula. Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kitimoto asubuhi siwezi kula kama breakfast. Umenielewa? Yaani
Labda nifafanue swali langu. Yaani katika hivi vitu ni viwili tu ambavyo huwezi kuvila for lunch, I mean for dinner, I mean for breakfast. Ni kipi na kipi?
Sasa wewe umeniuliza kitu gani? Mimi unaniuliza mimi personal. Sio, si umeniuliza mimi au?
Nimemuuliza yeye personal jamani, ndugu watazamaji.
Mimi asubuhi nikiamka. Umenielewa? Huwezi ukaniletea sahani la kitimoto. Siwezi. Umenielewa? Hilo la kwanza siwezi. Umenielewa? Cha pili, asubuhi kiporo cha aina yote sili. Makande asubuhi sili. Wewe umetaka viwili, naweza kukutajia hata 10.
Sasa umekosa. Unajua umekosa wapi? Kwa sababu mpaka nimesema two things, ujue ni vinavyo compare pa, yani vinavyojumuisha pale. Kwa hiyo pale jibu ni, ndugu watazamaji, two things that you can never eat for breakfast is only lunch and dinner.
Unajua tatizo lako moja.
Anabisha na akibisha akinipa point za maana mimi ndo naye kunywa shot.
Sawa. Tatizo lako ni hili Moja.
moja.
Tunatumia lugha mbili kwa maana tofauti. Tunatumia Kiingereza ambacho kimechanganyika na Kiswahili. Umenielewa? Swali lako ukilileta Kiswahili linasemaje?
Vitu viwili. Yaani mpaka nimekuguide viwili, namaanisha vipo viwili ambavyo huwezi kuvila asubuhi.
Huwezi kuvila asubuhi. Huwezi kuvila asubuhi.
Ni cha mchana na cha usiku. Kwa wewe
Kuvila kula ni zoezi jingine. Huwezi kuvila. Yaani huwezi kuvila. Bana, mimi siwezi kula kiporo. That's another issue.
Kiporo ni nini? Kiporo ni dinner ambayo imelala, si ndio?
Ndio siwezi kula. Basi kwa sababu si nilisema kiporo na kiporo, kwamba nilisema Dinner, kwamba nilisema makande siwezi kula.
Kwa hiyo jibu ni Kazi.
Umenielewa? Lunch ikawa kitimoto siwezi kula. Kwa hiyo nimepata in other way.
Kwa hiyo mimi ndo nakunywa shot.
That's why.
Ndugu watazamaji, ndio mnajua kama nimeonewa Au la.
Haujaona? No, that's yani kama ni dinner na nani? Hivyo.
Hajanitisha. Swali la tatu.
Sawa. Moja moja.
Tunaomba Uncle Libe atuambie kirefu cha ICU.
I C
C U. U. Tunasikiaga tu mtu yuko ICU.
Intensive care.
Seconds.
Si ndio hivyo?
Anakunywa shots. Kirefu cha ICU ni Intensive Care Unit.
Si nimekwambia intensive.
Umesema intensive care ni IC, ni ICU.
Sasa kumbe hata 10 seconds zilikuwa zijafika.
Zimefika, ndio maana nimesema umekosa.
No.
Na hesabu mimi na hesabu.
Sawa, sasa kama basi shoti itabidi mimi ninywe nusu wewe umalizie.
Hapana, hiyo sikubali.
Kwa hiyo kwa sababu mimi nimejibu mawili wewe umejibu moja.
Hapana, kirefu cha ICU ni intensive care unit. Wewe umesema intensive care.
Kwa hiyo nimesahau hiyo ni.
Here you go.
Hii itakuwa nimejishotisha.
Ndugu watazamaji, kipindi hewani ni Fun Day na leo tupo na mwigizaji mkongwe sana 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 sana. Uncle,
Ah.
bila kupoteza muda.
Sasa ndogo, unajua hizi ni pombe.
Na ndio maana ya Fun Day.
It's a fun day, lakini you are my uncle. Apart from that, yani I can't be a peer. Let's finish this. Mimi naona kama kitu moto moto sana.
Tunaomba utuambie maana au yani maana halisi ya hii sentence. What comes up but never ever comes down. What is it?
Ujeuri.
Nafasi ya upendeleo kwa sababu sekunde hazijaisha.
Hicho Kiingereza Kiswahili chake
Kiswahili chake, kitu gani ambacho kinaendaga tu juu juu hakijai kushuka chini?
ni ujeuri na kiburi. Umenielewa? Yaani ukimkuta mtu ana ego, it's always there. Yaani hivyo, umenielewa? Umenielewa?
Napenda kutamka kwamba huyo ni Uncle Libe tu kasema yeye kama yeye, lakini ni amekosa.
Ah, sasa hayo majibu yanaweza yakawa tofauti.
Hapana, kitu ambacho kinaenda juu akirudi ni nini kwani?
Ni nini?
Your age.
It's not about age.
Age. Ni kitu gani kingine kinaweza kwenda tu juu kisirudi chini?
Kwa hiyo kuna mti unaoota ukaenda juu ukashuka chini.
Uncle Libe naye.
Nakuuliza. Yaani there is plenty of things zinaenda tu juu. Mimi nakwambia kitu ambacho kinamfanya mtu awe juu hivi ni kiburi na ujeuri tu, anajifanya yuko juu, lakini umenielewa? This is your show.
Hapo ni nusu nusu kwa sababu
No, it can't be nusu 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 iliyopita nimekunywa mimi. Sasa nusu nusu this you have to drink.
umesemaje kwanza? Kitu gani umesema?
Hata mti unashuka. Kwani mti ushawahi kuenda juu afu karudi ukawa kimbilikimo? Si unapanda tu hivyo unaendelea kuwa juu.
Hapana, mti unaweza ukafa na ukashuka ukaa chini ukakatwa ukafa.
Ah, ukifa umekufa.
Hapana.
Unaenda juu, unaenda juu, unaenda juu.
Lakini unaweza ukakatwa.
Kuna watu you know my age.
I don't know, but your age is always going up, right?
Sawa, age hapo.
Yeah.
Mbona watu wanakosea kuniambia mimi my age? Kama wewe ukikosea kuniambia mimi nikikwambia my age leo unasema hapana, mbona you look younger kuliko my age.
Napenda kutamka kwamba Uncle Libe anakunywa shot.
Ah, no, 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 huwezi kusema. Yaani vitu vinavyoenda juu viko vingi vinavyoenda juu, lakini havishuki chini.
Mti na nini? Hey, mti.
Mti nimekupa mfano mmoja.
Lakini nishakwambia unaweza ukapuruka na ukarudi chini.
Hakuna mti unapuruka. Kuna mti gani unapuruka?
Cha pili. Cha pili.
Ngoja tuulize, kuna mti gani unapuruka unarudi chini? Niambie wewe.
Okay, ndugu wapenzi watazamaji, tunafuata swala la tano.
Ah, kwanza huyo. Umenielewa? Yaani hapa iwe mbili mbili ndio maisha yaendelee.
Kama ndo kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni Fun Day na leo niko na Uncle Libe. Akikosa swali anakunywa shot. Na swali lililofuata
Patia ishara kama hivi, host naye anakunywa shot. It's your turn. Here we go. Maliza maliza. Haijaisha. Ah, maliza bwana. Ah, maliza.
hii ni kwa ajili ya wageni sana sana.
No, no, maliza.
Hii
No, yani wageni na sisi pia wageni tuna nani? Tuna damu. Thank you. Yo. Kwa hiyo ni shoti ya mwisho imebakia.
swali la tano. Tuachane na huyu mzee ameshanichosha. If you have one and you want to share it, but once you share it, you don't have it. What is it? If you have one, you want to share it, but once you share it, you don't have it. What is it?
Mke, hebu nenda kwa Kiswahili.
Kama unacho kimoja na unataka kukishare, na ukisha kishare tu sio chako tena, hicho ni kitu gani?
Mke.
Mke unaweza ukataka kumshare.
Yeye ukimwona mke anataka kushare, yani unajua huyo, kwa sababu unajua unaongelea Unajua maswali yako yako very tricky, lakini the trick is ukitaka kwenda kule unapotaka kwenda yanaenda tofauti.
Tricky inakutana tu na
Umenielewa? Ngoja nikwambie, una kitu chako hutaki kushare.
Sio utaki, unataka kushare.
Unataka kushare.
Lakini ukisha kishare tu sio chako tena.
Ukitaki.
Sio chako tena. What is it?
Yaani kile ulichokishare sio chako tena.
Una kitu chako unataka kukishare. Lakini ukisha kishare hicho sio chako tena.
Idea.
Idea. Ah, kuna namna unanichanganya. Lakini jibu ni secret.
Hey, it's idea. No, it's not about secret. It's idea. Idea ikiwa ya kwako, ukishare na mtu, umenielewa? Sio yako tena, si ushaishare.
Ah, mastermind leo.
Umenielewa? Lakini kama ni secret, secret is supposed to be yours. Yani your secret. Secret ukisha share it's not secret anymore.
Hivi idea is not secret, eh?
Idea is not a secret. Ukishare, yani wewe ukiwa na secret, si wewe una secret yako. Secret Kiswahili ni nini?
Siri.
Siri. Ukiwa na siri yako, ukisha share na mimi sio siri tena.
Ehe.
Umenielewa? Sasa ukisema kwamba una kitu chako, umenielewa? Ukikishare, umenielewa? Sio chako tena. Kwa hiyo ile siri sio siri tena.
Jibu lilikuwa siri, lakini
Haiwezi kuwa, yani siri sio siri tena. Sasa inakuwaje siri na wakati usha share? Ili iwe no.
kwani idea ni nini? Ngoja kwanza, ngoja kwanza, hii shoti ni yangu, hii shoti ni yangu.
Ili iwe siri, ngoja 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 ngoja. Ili iwe siri, ngoja kwanza. Ili iwe siri lazima iwe ya kwako.
Ndio maana ikaitwa siri, na siri inakuwa inakereketa, lazima mtu anatamani.
Sasa ukisha share sio siri tena kwa sababu umesha share.
Sikiliza. Ndio maana ya hii sentence. Idea mpaka inaitwa idea, ujue hiyo unataka kuishare. Yaani mpaka inaitwa idea hicho
Idea, no. Idea ni kitu chako ambacho unataka umekitengeneza au unataka kukifanya. Umenielewa? Sasa ile idea ya kwako ukishare na mtu, umenielewa? Kuna mawili. Unaweza ukashare na mtu wewe una income. Umenielewa? Ile idea umeishare mtu mwenzio akaifanya. Kwa hiyo ilikuwa ya kwako lakini imepass by, imekuwa sio ya kwako tena. Kwa sababu wewe ulishare idea na mtu kile kitu ambacho wewe una, lakini wewe una finance. Umenielewa? Kwa hiyo ile idea tena umenielewa? Siri ili iwe siri lazima iwe ya kwako.
ndio maana ikaitwa ukitaka kushare sio yako tena. Idea unaweza kushare.
Ukiishare inakuwa sio siri.
Ndio maana ikaitwa siri.
Siri ikiwa ya kwako. Umenielewa hujanielewa?
Nimekuelewa.
Yaani siri ili iwe siri lazima iwe ya kwako. Ukiishare sio siri tena.
Ndio maana inaambiwa hivi, if you want to share it, once you share it's not yours.
Sasa
Lakini idea haina hizo guiding kwamba ukishare eti sio yako.
no, idea kwa maana gani nasema kwamba idea ukishare inakuwa sio ya kwako tena? Wewe umeshare na mimi idea. Alafu mimi sasa, it's very good idea. Umenielewa? I buy it. Umenielewa? Wewe umekaa kutafuta hela ya kufanya hiyo idea yako, unakuta mimi nishaifanya ya kwako tena hiyo. Umenielewa?
Ndugu watazamaji,
Alafu siri ili iwe siri, ndio maana ukaambiwa siri ni ya mtu huyo. Ikishakuwa ya watu wawili sio siri tena, kwa sababu wewe una msiri wako na yule msiri wako naye ana wa kwake,
ndio maana ikaitwa siri. Ukishaishare tu kwa huo msiri wako tayari imekwisha.
sio siri. Sasa ukisema ni siri, sio siri kwa sababu si ushaishare. Ili iwe siri lazima iwe ya kwako.
Angalia ananionea.
Anakuoneaje sasa? Unakuja
Kama shoti tutaigawana kwa sababu kila mtu ana pointi zake. Shoti tutaigawana
kusema kugawanya itakuwa ngumu, kwa sababu mimi nimesema kitu kimoja, ili iwe siri lazima iwe ya mtu
mmoja, na hakunaga siri ya mtu mmoja. Yani mpaka wewe bwana.
Iko siri ya mtu mmoja. Hivi leo nikuulize swali, mimi nimekwenda nimeua mtu, umenielewa? Nitaenda kushare na mtu nimwambie bwana, mimi ndio nimemuua fulani.
Ndio maana ikaitwa you want to share it, but once you share it.
Sasa siri, you can't share siri. Siri washareaje?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe kuna siri watu hawajui kuhusu wewe? Hamna hata mmoja.
Nyingi nazo mpaka leo ndio zinazonitoa mvi. Umenielewa? Yaani hizo ni za kwangu ndani ya moyo wangu, yaani nikizitoa sio siri tena.
Ndugu watazamaji.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa kama ulisema ni siri, kwa sababu siri ukiitoa sio siri tena. Umenielewa? Kwa hiyo mimi naomba kwa heshima na taazima, Inakuwa 3-2.
Tunagawana.
Ah ah, ni swala la kugawana sio kweli.
Uncle Libe hiyo barua. Uncle Libe lakini. Ndio maana nilikuwa nakutaka una challenge. Hii basi. Kwa sababu ni value.
Sawa, you have to take the show.
Lakini wewe kwa sababu tu unanishinda maneno, lakini umekosea.
Lakini sasa si watu watakuambia kwenye comment hapo chini. Jamani, kwenye comment tunaomba comment zenu hapo chini. Mtuambie hivi jamani, siri ukisha share na mtu ni siri tena? Sio siri.
Amerudi kwenye swali langu.
Ndio kwenye jibu lako, sio kwenye swali.
Perfect.
Sasa wewe umesema kwamba ukisha share sio
yako, kwa sababu watu wengine watakuwa nayo pia, au
sio siri tena. Sasa jibu lake sio siri kwa sababu ile sio siri tena.
Basi jibu lake pia sio idea.
Idea is idea kwa sababu mtu mwingine atabuy your idea, your idea. Umeelewa? Ngoja nikwambie kitu Ukisema siri sio kweli.
kidogo.
Ili iwe siri lazima iwe yako. Umeelewa? Ukishare sio siri tena. Ndio maana swali lako lisema bwana, once you share it's not yours anymore. Umeelewa? Sasa ile sio siri kwa sababu si usha share. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Nikasema hivi basi hii jibu lake litakuwa idea. Umeelewa? Kwamba idea inakuwa ya kwako, umeshare, mtu ameibuy idea, ameifanya, unasema that was my idea. Umeelewa?
Nimekuelewa Uncle Libe, lakini sijaridhika. Lakini kutokana na muda umeenda, itabidi tu nichukue hiyo shots na jinsi mimi ndo nimeandaa swali lenye challenge.
Yaani kwenye kuridhika hata mimi sijaridhika.
Itoshe tu kwamba mimi
ICU nikakwambia
ngoja ninywe shots.
Care. Wewe ukamalizia unit ukanipiga shot.
Ah, lakini kwani ni uongo?
Sawa, lakini is an intensive care unit.
Hujasema unit. Unit mimi ndo nimemalizia.
Why didn't you ask me kwamba bwana malizia? Kwani ukaniambia
Seconds zimeisha. Una sekunde 10 za kufikiria swali. Sasa
piga tu shot niamini niridhike kwamba here we go. Asante. Ninachotaka kusema maswali matano, umekunywa tatu, nimekunywa mbili.
Amekunywa tatu, nimekunywa mbili.
Ah, wewe umekunywa tatu, nimekunywa mbili.
Ndugu wapenzi watazamaji, kipindi hewani kilikuwa ni Funny Day, na leo nilikuwa na anko wangu pendwa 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 pendwa, Uncle Libe, kama mlivyomsikia jamani. Hello ndugu watazamaji, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Funny Day, na leo nimeenjoy sana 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 kwa sababu nilikuwa na anko wangu pendwa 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 Uncle Libe, na tunaomba share, like na kucomment ili uweze kujua vipindi vyetu vinavyoendelea. Until next time, Uncle Libe.
Bye. Bana, have a funny day. Nimeenjoy, nimefurahi. Nimepata challenge kidogo. Japo wamenikurupusha, sijiandaa, lakini all in all we enjoy.